Yes, bana, klabu ya soka ya Al Ahly ya kule nchini Misri wamefanikiwa kutoa taji lao la nane la Super Cup ya Afrika mara baada ya kuiduaza Raja Casablanca kutokea kule nchini Morocco kwa mikwaju 7-6 ya penalty. Mchezo huo ulikuwa ni wa kusisimua kwa sababu Raja Casablanca aliongoza bao 1-0 mpaka dakika karibu za 80 hivi na Al Ahly wakasawazisha, mchezo ukamalizika dakika 90 kwa sare ya bao 1-1. Baadaye ikafikia hatua ya kwenda mikwaju ya penalty na hapo ikafikia mpaka mikwaju 7-6, na ulikuwa ni mchezo ambao katika Super Cup ilikuwa ni michezo bora zaidi ambayo imeweza kushuhudiwa hivi karibuni. Lakini pia kuna baadhi ya records ambazo zimeandikwa, Pitso Mosimane akiweza kuchukua taji lake la tatu la Super Cup. Kwa watu wakumbuka, alichukua akiwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia akiwa Al Ahly ameshachukua mara ya kwanza na sasa hivi ni mara ya pili tena anarudia. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni matatu. Lakini kwa upande wa Al Ahly kama team, wao wamechukua mataji 8 katika Super Cup hii. Kwa hiyo katika mataji 10 ambayo wanayo ya Champions League, 8 yamekuja ya Super Cup. Kwa hiyo unaweza kuona kuna Super Cup 2 ambazo wamewahi kuzipoteza. Kwa hiyo ni records nzuri ambazo zinaendelea kwa upande wa Al Ahly Club of the Century hii kwa upande wa bara la Afrika. Lakini kama tunavyofahamu, kwa upande wa Luis Jose Miquissone, mchezo huo wa jana hakushiriki mchezo kutokana na kuwa bench. Katika wachezaji wale wa akiba, Luis Jose Miquissone hakuwepo katika kikosi hicho, na lakini baada ya mchezo kumalizika alipata fursa ya kuvaa medani, lakini pia kupiga picha na kombe kama jinsi ambavyo ilikuwa. Sasa watu wengi wakiangalia kwenye matukio ya klabu ya Al Ahly, ukianzia tukio la kwanza la kutoka hotelini mpaka tukio la mwisho ambalo wamepost, hawajamuonesha Luis Jose Miquissone, na watu wengi wanaona kama jamaa kule labda ana struggle, wengine wanaona kama anabaguliwa au vipi, lakini situation ni ngumu sana kwa Luis Jose Miquissone. Nafananisha situation ya Peter Banda Simba na situation ya Luis Jose Miquissone katika klabu ya Al Ahly. Ukimtizama Peter Banda haja struggle Simba, lakini pia amekuwa na ni timu ile imekuwa na pressure kwamba timu inataka matokeo katika kila mchezo. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumuingiza kikosini kwa nafasi na kutompa mchezaji pressure, kwa sababu anaweza akaua ile confidence yake, lakini pia anaweza akaua uwezo wake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho hata Pitso Mosimane anajaribu kukifanya. Kuna pressure kubwa ndani ya Al Ahly. Al Ahly pamoja na mafanikio yote hayo, lakini akipoteza mechi ama akitoka sare, yani watu wanabwata sana mitandaoni, kocha anatukanwa, viongozi wana panic. Kwa hiyo anajaribu kuingiza wachezaji wapya kikosini, na ndio maana kila msimu unasikia wachezaji hao wamepigwa chini kwa sababu hiyo ya pressures ndogo ndogo. Kwa hiyo Luis amekutana na hiyo changamoto, lakini ndo kipindi chake cha mwanzo cha kuitumikia Al Ahly. Kwa hiyo pengine akizoea mazingira, akizoea timu inavyotaka, anaweza akadeliver vizuri. Nipe emoji moja ya kumpongeza Luis Jose Miquissone kwa kutoa super.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.